Tumebakiza siku kadhaa kumaliza mwaka 2021 tuingie mwaka 2022. Imekuwa tamaduni ya watu wengi unapojiandaa kuingia mwaka mpya au ile tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka unavyoanza, unaamka unaanza kusema kwamba bwana, huu ndio mwaka wangu bwana, huu mwaka huu lazima nifunge ndoa, lazima nikamilishe nijenge nyumba, lazima nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye hiki. Kwa watu wanatumia lugha ya Kiingereza wanasema kwamba New Year's Resolution, kwamba unakuja na malengo unayotaka kufanya katika mwaka mpya. Nataka kuwakumbusha baadhi ya vitu vichache tu tunapoingia katika mwaka mpya, kwamba kuna msemo mmoja wa wahenga wanakwambia kwamba msitu mpya nyani yule yule, kwamba kumbuka, kubadilika kwa tarehe kusikufanye wewe uone kwamba umebadilika. Kwa kinachotakiwa ni wewe kubadilika kwanza. Kwa usizani kwamba kubadilika kutoka namba kwa 2021 kwenda kuwa 2 kuwa 2022 kwamba kila kitu kitakuja kwa zali la mentali, kwamba tu sababu ni mwaka mpya umekuja. Inabidi wewe ubadilike. Tarehe zinabadilika, lakini wewe ni yule yule. Unaambiwa kwamba ni chupa mpya, mvinyo ule ule. Kwa kama ukichukua umeweka mle bia tamu yako kwenye chupa hii hapa, ukatoa Safari ukaweka kwenye chupa lingine sijui la Heineken, bado bia ni ile ile, kama ni Safari Lager ni ile ile, lakini umebadilisha chupa. Haimaanishi kwamba imebadilika, imekuwa kitu kingine. Maana yake ni nini sasa ninachotaka kuzungumza? Maana yake ni kwamba lazima uwe na plani. Lazima uwe na plani. Na hiyo plan unapozungumza kwamba nataka nifanye kitu fulani, hakikisha kwamba una ando malengo yangu, yafanyie utafiti, naweza kuyatimiza lini na muda wa kuyatimiza ni lini. Timeline. Tunashindwa watu wengi kufanikiwa kwa sababu hatuna timeline. Sasa ngoja ni play clip moja hapa ambayo nadhani inaweza kukusaidia kukupa mwangaza ninachokizungumza. Nadhani itakuwa vizuri.
This is going to be some of the realest shit you've heard in a long time. A dream that's written down with a date next to it becomes a goal. Now a goal broken down into steps becomes a plan. Then a plan backed by action becomes a reality. Watch that again.
Lazima uwe na plan. Hiyo plan ulionayo lazima uiwekee strategy kwamba naenda kuitimiza vipi. Ila kuishia tu kwamba bwana, huu ni mwaka wangu lazima nitimize, ndio unashangaa inafika Novemba, Disemba 2022. Huu mwaka mbona umeisha kwa haraka haraka bwana? Alafu hujatimiza ile malengo yako uliyopanga, unahamishia mwaka mwingine, unahamishia mwaka mwingine. Kwa hiyo nataka kukumbusha tu kwamba hivyo vitu vyote vya msingi lazima uviangalie. Kwa hiyo ukisema bwana, mimi mwaka 2022 nataka kuhakikisha kwamba nataka kutimiza malengo, nataka kwenda nje au nataka nipate scholarship. Huwezi kukurupuka tu kwamba nataka nipate scholarship. Lazima ujue scholarship zinaombwa lini. Kama ni kufanya mtihani lazima nimefanya mtihani wa Kiingereza ni lini. Kama unahitaji application fee inabidi ujue ni lini. Kwa lazima ujue kila kitu ukifahamu. Uanze kujiandaa. Sio tu unakurupuka bwana, ujue nilikuwa nataka niende ni apply lottery mwakani kwa niende, lakini deadline imeshapita. Kwa hiyo lazima ujue kile tunachokipanga kinaendaje. Usije kuwa tu ile kwamba kesho ya manyani, kwamba kesho tunajenga nyumba, kesho tunajenga nyumba, kesho tunajenga nyumba, matokeo yake kesho haifiki, kesho haifiki, kesho haifiki. Muda wa kufanya hayo unataka kuyafanya, anza kuyafanya sasa hivi. Sio usubirie mpaka tarehe 1 Januari ndio uweze kuyafanya. Unaweza kuanza hata tarehe 17 Disemba. Unaweza kuanza tarehe 2 Januari. Unaweza kuanza tarehe 11. Haijalishi ni lini. Wewe kama unataka kufanya kitu fulani, fanya. Kama unataka kufungua kampuni, fungua. Usisubirie eti ngoja nisubiri mpaka tarehe 1 ndio nifungue. No, usitafute excuse. Hakikisha kwamba unafanya mambo ambayo ni ya msingi na kuhakikisha kwamba usiwe unapanga malengo yako tu kuyazungumza ili kama unazungumza, lakini angalia, tafuta ni mbinu gani uweze kuyatumia au uyaweze kuyaweka chini kuweza kuyatimiza na kuweza kutimiza malengo yako kwa ujumla wake.